Asalamu alaikum, Hassan mwana wa Ali hapa. Awali ya yote, Wakenya nawakumbusha kwamba ni siku 16 zimesalia kabla ya mashindano ya CHAN ambapo Kenya, Uganda na Tanzania watakuwa wenyeji. Kwa hiyo tujiandae kuisukuma Harambee Stars kama alivyosema rais, ifike fainali alafu ipendeze ajabu. Sasa katika msimu huu wa kibaridi, wale watakuja Nairobi hii Julai na kuingia Agosti huwa ni msimu wa kipupwe, yani baridi kali sana. Ndio maana mgeni wangu mwalimu wangu hapa, kamusi ya Kiswahili sanifu kutoka Oxford, na usisahau Oxford pia nimewaandikia mashairi ya wanyama, nikiwa na mchimbua riziki, utashi wa dola, kuna hadithi yangu ni mkusanyiko na maskini milionea. Sasa leo Harun Thoy ambaye anarekodi hii video, karibia hapa, kuna hili neno hili kimbimbi, ufahamu hiki nkinyweleo kilichotuama, naona na kinatuna na kujifumba kwa sababu ya mwili kupata baridi au hofu. Yaani pakiwa na hofu, uoga au baridi, unaona vinyweleo vile vimefanya kuvimba kwenye mwili. Ndo
Goosebumps.
Umesema wewe hilo neno, asiwezi nikalitamka mimi, lakini ndo vimbimbi vile bwana. Ushafahamu? Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe. Kimbimbi wewe.